Kwingineko, taharuki imetanda katika kaunti ya Isiolo kufuatia mauaji ya watu wawili yaliyotekelezwa usiku wa kuamkia leo katika eneo la Gambela kwenye mpaka wa Meru na Isiolo. Mauaji hayo yamesababisha uhasama kati ya jamii za Meru na Borana. Vijana walifika katika mitaa ya Isiolo na kuharibu mali ya wakazi, lakini maafisa wakaingilia kati kudhibiti hali. Hali ya wasiwasi imeendelea kushuhudiwa kwenye mpaka baina ya kaunti hizo tangu mapigano baina ya jamii hizo mbili kuanza kuripotiwa. Watu kadhaa waliuawa Jumatano usiku kufuatia vurugu baina ya jamii hizo zinazodaiwa kutokana na mizozo ya malisho ya mifugo. Na moja kwa moja basi tuelekee hadi eneo hilo ambapo mwanahabari wetu Carol Nderi yuko kwa sasa. Nderi, kama unatupata, tueleze hali iko vipi hivi sasa?
Naam, hujambo mwenzangu Mashirima, ndiyo tuko katika kaunti ya Isiolo, hususan katika mji wa Isiolo, na hivi sasa Mashirima, hali imerejea, kuna utulivu kwa sasa. Maduka awali yalikuwa yamefungwa na kulikuwa na taharuki, lakini hali hiyo ya taharuki na wasiwasi imeisha, japo kuna taharuki kidogo hapa na pale, lakini kwa kijumla tunaweza kusema kuwa hali ya utulivu imerejea. Mashirima, kama ambavyo umetaja na kama ambavyo inajulikana, hali imekuwa ya wasiwasi katika mji wa Isiolo hii leo, lakini tumeweza kupata mazungumzo moja kwa moja na kamishna wa kaunti ya Isiolo George Natembeya, ambaye amesema kuwa kuna vijisababu kadha wa kadha ambavyo vimechangia katika hali hii ya ukosefu wa usalama katika eneo hilo. Mwanzo kabisa tuseme kama wiki au muda wa juma moja ambayo umepita au wiki mbili hivi ambazo zimepita, kumekuwa na malumbano katika mpaka wa kaunti ya Meru na Isiolo katika eneo la Mutwati Igembe Kaskazini na eneo la Kulamawe pale Isiolo, ambapo kumekuwa na madai ya wizi wa mifugo ikiwa ni pamoja na baadhi ya viongozi kulaumiwa kwa maneno ya uchochezi, kwa sababu pia inadaiwa kuwa miradi ambayo inatarajiwa kuwepo ya Lapsset na Resort City huenda kuna baadhi ya watu watakaofaidika, hasa mambo ya fidia na kadhalika. Kwa hivyo mambo ni mengi na wanasiasa wanatahadhariwa dhidi ya kuzungumza au kuchochea wenyeji wa kaunti hizi mbili, lakini Mashirima, kwa sasa kuna hali ya utulivu. Naam.
Asante sana Carol Nderi, bila shaka tuweza kupata taarifa zaidi kutoka Isiolo katika taarifa zetu za baadaye.